Shalom Eden TV. The distance is not the barrier. Amen. Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Upendo Zakayo toka Mateves. Shalom the church.
Shalom.
Mimi nilianza kuja hapa mwezi wa 10, tarehe 22.
Ndio.
Nilikuwa ninaota vibaya sana. Nilikuwa naota ndoto za nyoka, nyoka anatokea dirishani chumbani kwangu. Ninaota nafanyiwa operation, natolewa kizazi. Halafu nyumbani kwangu kuna vitu vilikuwa vinatembea darini sana. Lakini baada ya kupewa damu ya Yesu hapa na yale anointing oil, yale mafuta, tumeogea, tumekunywa, sijaota tena ndoto mbaya, hakuna vitu vilivyotembea huko madirishani, I mean kwenye dari. Kwa hivyo niko sawa, ninamshukuru sana Mungu wa madhabahu haya.
Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Baada ya makofi hayatoshi. Kuna kitu ambacho, haleluya, kuna kitu ambacho ningetamani kujua sana. Amen. Amen. Unajua kuna kitu ambacho kanisa inahitaji pia kujua sana.
Now there is something that the church needs to know.
Before, wakati unaota hizo ndoto ulikuwa umeokoka?
While having dreams, were you born again?
Yeah, nilikuwa nimeokoka na naenda kanisani, ninasali, lakini hiyo hali haikuniisha.
Aha.
Nilikuwa nikiota ndoto chafu sana, hayo ma spiritual husband yananitokea, yani kuna mambo saa nyingine hayaelezeki. Lakini baada immediately kuja hapa mwezi wa 10, nikaanza kuabudu hapa, nikaombewa na nabii wa Mungu. Oh, nimekuwa mzuri sana sasa hivi. Namshukuru Mungu.
Ongeza makofi kwa Yesu.
I had a good clap for Jesus.
Unajua kuna kitu mimi naona hapa. Kwanza moja ametendewa, lakini pia anakubali, yani anajikubali kwenye matendo ya Mungu.
There's something that has passed. She accepts herself.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, narudia tena, ufalme wa Mungu hauwi kwa dini.
praise Jesus. I repeat again, the kingdom of God has no cumbery.
Kinachomleta Mungu kwenye maisha ni matendo ya nani?
What brings God on earth is the acts of God.
Ya Mungu. Mshangilie Yesu. Nakumbuka huyu mama alipokuja na mwenzake, hawakuja kwa sababu wanataka kutetewa wao.
Celebrate Jesus. I remember this woman when she came here with her husband. They never came because they want to be, they brought a person to be prayed.
Walimleta mtu atetewe. Mr. Zakayo yuko wapi?
Where is your husband?
Njoo. Mnamkumbuka?
Do you remember this?
Nani anakumbuka hao watu?
Who remembers these people?
Hebu mpe Bwana Yesu makofi ya kutosha, acha utani wewe.
Make a good clap for Jesus. Stop joking.
Halo?
Hello.
Maana yake wao walikuwa wameokoka, wanaenda wapi?
That means they were born again and they are going to church.
Kumbe walikuwa wanatakiwa wao.
So they were the ones who are needed.
Mwangalie jirani yako, mwambie kama umekuja na mtu huenda anatakiwa wewe.
Look at your neighbor and tell them, if you have come with a person, perhaps you're the one who is needed.
Mambo yakoje sasa hivi?
Our things.
Alafu
Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenzangu alivyosema, ni kweli tulikuwa na changamoto. Tulikuwa na shida ambayo tulikuwa tumepambana naye kwa muda mrefu sana kuanzia 2020. Tulikuwa na changamoto ya kuna vitu vinatembea sana darini. Yaani pale tunasema sasa tukatafute dawa ya panya tuweze ku nani. Tumechukua dawa tuna spray huko juu. Juu tunachukua dawa tuna spray kwenye dari. Lakini bado hakuna kitu yote, yaani bado wale unasikia tu ya, vitu vinatembea juu ya dari. Ilifika mahali kwamba okay, ikafika hata mahali kama kuna jambo tunalipanga kulifanya, huwezi ukaamini kwamba unaweza kukaa ndani mkazungumza alafu ukapata majibu. Kwa hiyo ikabidi tukahama ndani kama tunataka kufanya
Yaani mkitaka kuplani kitu ili iende mnahama.
tunahama ndani.
Mwangalie jirani yako, mwambie unaishije kule nyumbani.
Look at your neighbor and ask them how are you living at home.
Yaani kabisa umeshafika sehemu umeona hapa ndani ni nuksi.
Truly you've got to a point that when you plan inside, say Jesus, remember.
Sema Yesu nikumbuke. Mpe Yesu makofi mazuri
Make a good clap for Jesus.
Kwa hiyo sasa
Na mmeokoka.
sio yani tunatafuta uso wa Mungu kuliko kawaida.
Wow.
Lakini tulifika mahali tukajua kwamba kweli Mungu tunamwamini na tunampenda sana na hatakaa tumwache, lakini kuna mahali tumekamatwa ambayo katika uwezo wetu hatuna namna ambayo tunaweza tukasaidika. Na mtumishi, wakati sisi tunakuja hapa, nilikuja hapa kumleta yule kijana kwa sababu tulikuja hapa tarehe 20 Ijumaa, lakini Jumanne ya wiki inayofuata Ilikuwa nikate Jumatatu tiketi ya ndege niende Uganda kwa Prophet Samuel Kakande.
Wow.
Kumpeleka yule kijana. Lakini changamoto ikatokea kwamba sasa yule kijana hawezi kutembea tena. Lazima tuende watu wawili au nipate wheelchair.
Kwa hiyo kumbe mmekuja hapa kutokana na kwamba kwenda kwa Kakande.
Tumemleta Nilikuwa tumemleta ili aombewe, ili apate nguvu kidogo, kama anaweza hata akasimama niweze kwenda naye hapa.
Hey, yes. Hapa. Mwacha aseme. Ndio ukweli.
Lakini kwa sababu
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Kwa hiyo kwa kweli kama ni swala la tulikuwa tunaomba mpaka sasa ile kitu inatembea juu ya bati ilitusumbua sana. Kwa sababu inapiga, inaweza tu kaamka usiku, vitu vinakimbia. Sasa panya wakubwa namna hiyo wanaotembea huko na nini, wanakula nini na wanatoka saa ngapi kwenda kuna nini na wanakula wapi? Kwa hiyo ikawa kweli inatusumbua. Ikawa tukitaka kama tuna nani, kama ni maombi yani hatufanyi ndani. Tulikuwa tuna kwenye compound yetu tumejenga kama nyumba tatu, nyingine tumezipangisha. Kwa hiyo nyingine ilikuwa wakati nimekosa wapangaji, tukawa tunatoka huku ndani tunaenda kuombea nyumba nyingine. Kwa hiyo tunaomba kama ni lisaa masaa mawili, tukimaliza ndio tunakuja kulala. Alafu ndio angalau siku hiyo angalau kuna kaupenyo, mnaweza hata mkalala vizuri na kwa nani yani. Kwa hiyo
Sema Yesu nisaidie. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
I clap for Jesus.
Okay. Kinachonipa shida ni kwamba sehemu kubwa ya maisha yetu na ndoto zetu ni pale tunapoishi.
What troubles me is that the great place of our dreams is where we are living.
Ni pale, hebu angalia jirani yako mwambie pale mnakoishi pakoje.
Is where look at your neighbor and tell them where you're living.
Ha? Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Baba, sijamaliza.
God bless you.
Sasa juzi wiki iliyopita kuna ile damu ya Yesu ulitupa ukatuambie mkanywe siku 7.
Ndio.
Kwa muda wa siku 7.
Ukanywe? Ndio.
Ukatupa maelekezo kwamba unasali Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kwangu. Sasa ndani ya hiyo wiki kuna mainzi walikuja.
Nzi.
Ni wakubwa wa kijani wenye vichwa vyekundu. Kuna mboga nimeotesha kwenye mifuko. Walienda waliatamia kwenye hiyo mboga. Mboga ikawa imelemewa, maua ikawa imelemewa, banda langu la mbwa. Sasa nikaa namwambia mume wangu, kwani what is this? Akaniambia labda ni vile huyu mbwa yuko kwenye heat. Mimi sikubishana naye. Nilijisemea tu moyoni anyway, lakini sio mara ya kwanza huyu mbwa kuwa kwenye heat. Nilichukua ile damu ya Yesu, nikaenda nikaspray. Siku ya kwanza, siku ya pili nimespray, wote wameondoka. Na walikuwa wanataka tuvamia ndani kabisa kama vile ni nyuki. Kwa hivyo yani hii madhabahu bana, hakika Mungu yupo. Shalom.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Jamani, usimpuuze shetani. Shetani ni shetani tu, usimpe nafasi.
The devil
Pigia Yesu makofi ya kutosha. Asante sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Nilikuja hapa nikatoa sadaka yangu kwa ajili ya kufaulu degree yangu ya pili. Na nimefaulu, nimepata B. Lakini sasa ile siku naogopa kupokea matokeo, nikakimbia bafuni, nikatoka bafuni, nikaja nikakaa chini. Sikuona chini kama kuna nge.
Na umetoa sadaka? Engaita leo.
Nikakaa chini. Nilivyokaa chini,
Yaani ametoa na sadaka lakini bado hakubaliani na matokeo. Hivi kweli kuna watu wamekuja kuchukua nyota hapa leo? Kumbe mtu unaweza ukatoa na sadaka lakini bado
So you can give out sacrifice, but the miracle does not penetrate it.
Anyway, nilivyotoa hiyo sadaka nikakaa siku chache, matokeo ikatoka, naogopa kuangalia, nikawa nakimbia bafuni, nakimbia chumbani kwangu, natetemeka hivi, nikakaa chini. Kumbe kuna tandu, nimekalia tandu hata sikuona. Baadaye mume wangu sasa ndio nikamwambia, hebu angalia hiyo matokeo maana siwezi.
Uwezi?
Siwezi, naogopa.
Mungu wangu.
Haya, alivyoangalia akamtuma mtoto wangu akamwambia amepata B+. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Glory to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kazi ndio maana nikawapa kitambaa cha uwakili nikawaambia haya mambo hayahusu.
That's why I gave the mantle of advocatism, because this thing does not concern.
Wewe yasikuhusu, niachie kazi.
Let them not concern you.
Oh yes.
Leave The work.
Pe Yesu makofi mazuri. Si unaona?
Make a good clap for Jesus.
Kwa sababu tunahitaji upeo mkubwa wa kimungu. Mungu akubariki sana.
Because we need great divine God bless and there is something new
Na kuna kitu kipya ninaiona kwenye birthday yangu kwa ajili yenu.
that I see on my birthday.
Endeni mbele.
Amen. Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi kwa ajili yao.
Make a good clap for Jesus for them.
Thank you. Karibu.
Welcome.